Masanja Television, we do gospel.
Asante sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia Masanja Television kokote pale ulipo. Mimi jina langu naitwa Evans Job, Evans Kazi, unaweza ukaniita hivyo. Leo nipo jijini Dar es Salaam maeneo ya Mwenge hapa kukujuza vitu baadhi ambavyo unatakiwa kuvifahamu kuhusiana na mziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Kitu kimoja ambacho nimekileta leo kwa wanajamii na wadau wa mziki wa Injili hapa, ninachotaka kukuambia ni kuhusiana na ishu moja tu. Ni vitu gani ambavyo wadau wa mziki wa Injili wanavitazamia katika mziki wa Injili hapa nchini Tanzania? Vikiongezwa vitaleta nguvu zaidi na vikipunguza vitaufanya mziki uendelee kuwa bora yote, au sio? Tutapiga story na watu mbalimbali ili kukujuza haya ambayo yanaendelea. Dada, habari yako?
Nzuri, habari yako?
Salama, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Epi Mosha.
Bwana, mimi na mada yangu ni kitu gani au ni vitu gani ambavyo unatamani waimbaji wa mziki wa gospel waviongeze, au ni vitu gani wanavikosea unatamani hivyo wangevipunguza ili kupata mziki mzuri?
Ya, ni kweli kabisa kuna baadhi ya mistake ambazo nimeziona waimbaji wa gospel wakizifanya, ikiwa mojawapo ni matumizi au naweza nikasema wanafanya kitu kama plagiarism au tunasema kuiga. Kuna baadhi ya wanachukua kama beat, I mean beat, wanachukua pengine hata na sauti za nyimbo za kidunia ambazo ni I mean tunaziita bongo flavor, kitu ambacho mimi kwa kweli huwa hakipo interested kwangu.
Yeah.
Yeah.
Sawa, hayo ni baadhi ya hizo ni baadhi za changamoto ambazo unaziona kutoka kwa waimbaji wa gospel. Ni kitu gani ambacho unahisi sasa wakikiongeza au wanakifanya vizuri zaidi au wakikiongeza kitafanya mziki uwe mzuri zaidi?
Ya, mimi kikubwa ninachoona, yani kikubwa wazidi kuwa, maana Biblia inasema kwamba unapomsifu Mungu au kumwabudu Mungu lazima muabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kikubwa wanaposifu au wanapomwabudu Mungu lazima waingie.
Yeah.
Ya, kitu kama hicho.
Hayo ni maoni tu ya moja kati ya wadau wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania. Ametoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho anakitazama ndani ya industry ya muziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Ni kazi yako wewe tu mwimbaji kuchukua maoni haya na kuyafanya kuwa yako ili kutengeneza kitu kizuri na kuendelea kuinua industry. Endelea kuwa na mimi, nitakufahamisha mengi zaidi ambayo yanatolewa, maoni ambayo yanatolewa na wadau kutokea maeneo haya. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mustafa.
Okay. Mustafa, wewe umesikia mada yangu ambayo leo nazungumza na wadau hapa Mwenge, au sio? Wewe una maoni gani kuhusiana na hilo?
Maoni yangu kwamba labda huo muziki wa gospel ili kufika mbali, si ndio? Yaani cha kufanya labda wafanye kutengeneza ni muziki wa international zaidi, sababu kuna nyimbo nyingi za Nigeria tunakuja tunazisikia huko kwetu.
Yeah.
Alafu za kwetu sijui kama zinafika mbali kiasi gani. Umeona? Kwa hiyo kwamba cha kufanya labda wadau au kama wao wenyewe wasanii, yani wanaweza wao na umoja kwanza. Kingine kuwa na umoja na nyimbo pia ili zifike mbali kiasi.
Okay. Hayo ni maoni ya Brother Mustafa hapa. Na changamoto gani au unaona ni vitu gani ambavyo wanazingua virekebishwe kutoka kwenye mziki wao?
Mziki kama mziki, kwa sababu sio ni gospel wa dini ule. Yaani ule kwamba ubezi sana kwenye masuala ya kumuongelea Mungu. Ya kwa ajili ya kukemea mabaya na kurekebisha kuweka mazuri. Ili usio kama ni mziki kwamba kama ni watu wa kidunia ukijipatia mafanikio, hapana. Huo mziki wa kumtaja Mungu na kukataza mabaya na mazuri ile ya kukataza mabaya na yale ambayo Biblia inasema na mengine ambayo nini ambayo hayapendezeki katika jamii. Iko hivyo.
Okay. Asante sana bro.
Okay. Kwa majina naitwa Amani Mwaziele.
Bwana sawa. Nadhani umesikia topic yangu. Cha kwanza nataka kufahamu wewe unafanya nini hapa?
In short ni kwamba na deal na gospel music, ni muuzaji wa DVD za Injili tu. Yeah, kwa hiyo niko hapa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa topiki hii nadhani nimekuja wakati mwafaka kwa sababu ni kitu ambacho nakiomba siku zote, ni namna gani naweza kupata nafasi ya kuweza kufikisha ujumbe kwa waimbaji wa nyimbo za Injili. Ya kitu cha kwanza ambacho ningependa kuzungumzia, Injili ya sasa hivi inakuwa, lakini katika kukua kuna negative na positive katika gospel music. Ya, tukitaka kuzungumzia positive ni kwamba tunashukuru sababu sasa hivi tumeanza kuimba Injili ambayo inaweza ikawahusisha watu tofauti tofauti ambao walikuwepo hawapendi mziki wa Injili, lakini sasa hivi wanavutiwa na mziki wa Injili kwa sababu ya zile test. Lakini changamoto ya pili ambayo naweza kusema ni negative ni ile hali ambayo tu unakuta wanaimba Injili, wanabeba jina la Injili, lakini wanakuwa nje ya Injili. Ya, napotaka kuzungumzia nje ya Injili ni kwamba unaweza kukuta labda mtu anaimba nyimbo ambayo inaonekana ni ya Injili na ina jina zuri, lakini ujumbe ulioko ndani Ni secular zaidi, unaona? Ya unakuta Yesu, sababu tunapozungumzia Injili, Injili ni Yesu Kristo, umeona? Lakini kwenye wimbo wake mpaka unaisha hatuzungumzii Yesu Kristo, tunazungumzia matendo na tabia za watu, umeona, katika jamii, za mapito yake, za mateso nini. Ni vema sawa, unaweza kuwa umeimba mapito ya kitabia, lakini uonyeshe mwishoni kwenye conclusion kwamba je, katika kupitia haya yote mpaka nimefikia hapa, nani kanisaidia? Ni Yesu Kristo, ambapo tunazungumzia Injili, umeona? Lakini sasa usiimbe kitu ambacho tunazungumzia Injili lakini ni nje na Injili. Kwa kitu ambacho ningependa kuzungumzia, wajitahidi sana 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 wanachokitamka na kusikilizwa na watu huku nje wakibebe pia hata katika uhusika wa ndani, kwa sababu hata tumejifunza kwenye fasihi, hata turudi kwenye mambo tu ya kijamii. Fasihi kuna umbo la nje na la ndani. Umbo la nje maana kwamba ni wewe mwenyewe unavyoonyesha ujumbe katika jamii kwa muonekano. Tukiangalia umbo la ndani la fasihi, maana yake ni kwamba ule ujumbe wako unaoutoa unautoa katika yani katika dhamira ipi, umekusudia wapate nini watu fulani. Sasa ukiwa unaonyesha nje uko hivi, ndani uko hivi, yani kwamba injili sio injili, yani unakuwa mtu ambaye uelewi kidogo, inakuwa haina maana. Kwa kitu ambacho mimi ningependa sana sana kwa waimbaji wa nyimbo za injili wajitahidi kuendana na neno, sababu wengi sasa hivi wanatunga nyimbo za injili sio kwa mantiki ya kusoma neno. Umeona? Wengi wanasoma mazingira ya watu kisaikolojia, ndipo anaenda studio kutunga nyimbo ya injili. Injili sio saikolojia, injili ni neno takatifu. Sio kama mnanielewa? Ya, kwa hiyo lazima wasome maandiko, angalie neno linataka linazungumziaje, tutafikisha vipi ujumbe kwa watu ili hata ambao hawajampokea Kristo waweze kumpokea Kristo. Umeona? Sasa kuna watu leo wanakatishwa tamaa na watu wa namna, sababu wanashindwa kujitofautisha. Ah, mbona sisi tuko hivi, mbona wao wako hivi, mbona na watu ni wale wale. Kwa hiyo kidogo inakuwa sio issue.
Nipo na mdau mwingine hapa, nataka nisikilize maoni yake kuhusiana na kile ambacho natamani kufahamu kutoka kwa watu wengi sana, wadau na watu mbalimbali. Mambo, unaitwa nani?
Poa, naitwa Mesa.
Unaitwa Mesia.
Mesia.
Mesia ni moja kati ya wadada ambao wanafanya biashara ya kuuza vitabu mbalimbali ikiwemo Biblia ambazo ni neno la Mungu. Nataka kufahamu kwa nini uliamua kuuza Biblia?
Niliamua kuuza Biblia kwa sababu yaani kuna sababu kadhaa ambazo zilinifanya nipende kuuza Biblia. Kwanza ni kazi ambayo inamtukuza Mungu, kwamba kusambazia watu neno la Mungu.
Okay. Okay. Wewe unapenda muziki wa Injili?
Eh,
Vitu gani katika muziki wa Injili ukiviangalia sasa hivi unaona havipo sawa, vikiongezwa muziki wa Injili utakuwa mzuri zaidi?
yaani waimbaji waimbe nyimbo za zile zinazogusa, kwa sababu kuna waimbaji wengine wanaimba tu kama biashara.
Okay.
Eh.
Sawa. Waimbaji waimbe nyimbo zile ambazo zinagusa, wasiimbe kama wanaimba biashara, si ndio? Vitu gani unaviona ni vizuri ambavyo sasa hivi muziki wa Injili umefikia sehemu nzuri sana? Ukiviangalia hivi vitu unasema ya muziki wa Injili umefikia sehemu nzuri sana, waendelee kukaza buti.
Kuna baadhi ya waimbaji sawa wanaimba vizuri, lakini kuna wengine bado.
Sawa sawa. Wewe mwimbo gani unaopenda?
Wimbo naoupenda ni wa Bahati Bukuku, ile Atakushangaza Bwana.
Safi sana. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, wakikufahamisha mengi ambayo wanasikia kutoka ndani ya moyo yao kuhusiana na mziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Ulikuwa na mimi Evans Job, Evans Kazi, unaweza kaniita hivyo. Behind the camera alikuwa Cora Thamon akikufanyia yote haya uyaone vizuri na kwa ubora. Endelea kufuatilia Masanja Television, endelea kusubscribe, kucomment na kulike. Hiyo ni kazi yako kuhusiana na kile ambacho tumekiongelea siku ya leo. Endelea kutufuatilia vizuri na kwa ubora zaidi, tunaendelea kukuhabarisha kokote pale nchini Tanzania. Asante, endelea kuwa nasi.
Masanja Television, we do gospel.